Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya Injili ya siku, ikiwa leo ni Jumamosi baada ya Jumatano ya Majivu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9b hadi ya 14 na Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya 27 hadi 32. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatupa tafakari moja au ujumbe mmoja unaosema uongofu kwa wakosefu. Na ndio maana Kristo mwenyewe kwa maneno yake anasema ya kwamba sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili hii yatuonesha Kristo akishiriki chakula pamoja na watu wenye dhambi na watoza ushuru. Anatuonesha na kutufundisha wazi jinsi gani upendo wake unavyovuta watu wote kwake pasipo kuangalia udhaifu wa wanadamu wengine au kwa kuangalia shida za watu wengine. Anatuonesha kuwa kwa hakika yeye habagui wala hamtengi mtu yeyote anayekimbilia huruma yake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, zipo nyakati ambazo sisi tumewatenga na kuwabagua watu wengine kutokana na sababu za udhaifu wao au dhambi ambazo tunaona sisi ni kinyume cha desturi, tamaduni na jamii zetu za kila siku. Lakini Kristo anavyokuja kwetu sisi, anatuonesha wazi ya kwamba watu hao hatuna sababu ya kuwatenga mbele ya uso wetu, bali tuna sababu ya kuwarudisha kwa Kristo ili wapate kuponywa katika udhaifu wao. Na ndio maana Kristo anashiriki chakula pamoja na wenye dhambi, akionesha upendo na huruma yake isiyokuwa na kipimo wala mipaka ya aina yoyote. Tunajifunza nini kutoka katika Injili hii ya siku ya leo? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, napenda tutafakari hasa juu ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni upendo wa Kristo ambao ni kwa ajili ya watu wote na kuwavuta watu wote kwenda kwa Mungu. Na ndio maana Kristo mwenyewe anadhihirisha haya kwa kusema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwa Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 aya 32. Jambo la pili, kuto kujihesabia haki. Kama tulivyokwisha kuisikia Injili ya leo, tunaona wazi juu ya Mafarisayo na waandishi ambao wao kwa hakika wamejihesabilia haki kutokana na maisha waliokuwa wanaishi. Hivyo wanadharau nafasi ya watu wengine katika maisha. Hata wanaona hawana maana wala hawafai kwa jambo lolote mbele ya uso wa Mungu. Lakini Mtume Paulo anatuonya juu ya dhana hii potofu na kusema ya kwamba ajidhaniaye ya kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 12. Na jambo la tatu, napenda tafakari ya kuwa tuwaombee wakosefu. Tuwaombee wakosefu ili waache mwenendo wao mbaya na kumrudia Mwenyezi Mungu, kwani Mungu huwapenda watu wote, wenye dhambi na wasio na dhambi. Wote ni wake, hivyo anataka wote siku moja washiriki pamoja naye katika uzima wa milele. Hivyo tunavyoendelea na mfungo huu wa Kwaresma, kila mtu kwa nafasi yake, kwa wakati wake, kwa muda wake na kwa kadiri ya maisha yake yanavyomuongoza, atafakari juu ya yale anayotenda katika maisha yake, Mwenendo wake mbele ya uso wa Mungu, maisha yake mbele ya uso wa Mungu. Ingekuwa je leo Kristo ananichukua mimi au anakuchukua wewe? Je, upo tayari kuchukuliwa? Maisha yetu yanaturuhusu kuingia katika ufalme wa Mungu? La sivyo, kama hayaturuhusu kuingia katika ufalme wa Mungu, kila mtu kwa nafasi yake aangalie aweze kutubu dhambi zake mbele ya Mungu, ili Kristo atakavyokuja atukute tukiwa safi, tukimsubiri yeye ili aweze kutupeleka katika nyumba yetu ya uzima wa milele kule kwa Baba. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima itusaidie kutambua upendo wa Mungu unaopitia kwa njia ya Yesu Kristo kuja kwetu sisi, anayetupenda na anayetaka siku zote za maisha yetu tuishi kadiri ya mpango wake, ili siku moja tukaungane naye katika uzima wa milele. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simoni Mhanga wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.